We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of
Jesus is the King of Kings. Jesus is the King of Kings.
He's the King of That is going on. Thank you for the things you've given us so far. We thank you for men are coming. Thank you for anointing your servants in season one. Even for the many days, we shall see you in a mighty way. We shall see your victory. I pray. Anoint your servant the more. Anoint the choir. Anoint the ministers that they shall minister under the anointing of God. I thank you and I bless you. Be glorified. Be lifted on high forever. Holy Spirit of God, have your way in us. Order our steps. We desire more of you. I decrease and you will decrease. In this place, in this service, you are God. We need you. We love you. Oh, thank you, Master. Thank you, Christ. Thank you, my Father. We thank you. We give you honor and glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Amen, amen, amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi. And I want to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja kwa baraka ya wazazi. Tutaishi tukishukuru, ni baraka kuu. Na kwa jirani yako amefika, wewe ni wa maana sana mbele za Bwana, na wewe ni wa maana sana mbele zangu na kupenda, kwa maana unaenda mbali na utazuilika na chochote. Amen. Asante, Bwana akubariki. You are a champion, keep on winning. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi. Ni wanakwaya wa kimataifa, wanaenda mbali sana. Amen. Kisha utafute mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana. Hallelujah. Nehemiah chapter 5. I think for some reason kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu on Sunday morning and I think nitarotate sana hapa in the book of Nehemiah, kwa sababu after this kile kitaumbika ndani yako utakuwa unafanya mambo makubwa. Amen. Utaanza kurebuild walls, utaanza kubadilisha mambo, utaanza kuona mambo ambayo unaona na unachukua hatua na unafanya yanafanyika na unaona baraka za ajabu. Verse 14, chapter 5 verse 14. Moreover, from the time I was appointed the governor in the land of Judah, from the 20th year even unto the 32 and 30th year of Artaxerxes the king, that is 12 years, I and my brethren have not eaten the bread of the governor. Verse 15. But the former governor that had been before me were chargeable unto the people, and had taken them bread and wine, besides 40 shekels of silver a year, even their servants borrow over the people. But so did not I, because of the fear of God. Yeah, I also continued the work of the wall, neither brought we any land, and all my servants were gathered thither unto the work. Verse 17. Moreover, there were at my table 150 of the Jews and rulers, besides those that came into us from among the that are about us. May the Lord bless the reading of his word. Nataka nipe ujumbe huu kichwa tofauti, ambapo ili make sense tutasoma chapter 9, so chapter 6 verse 1, verse 9 ndio tupe sense ya kile nataka kuongelea. Verse 1 nasema, "Now it came to pass when Sanballat, Tobias and Geshem, the Arabians and the rest of the enemies heard that I had builded the wall And that there was no breach left therein. Though at that time I had not yet set up the doors upon the gates. That Sanballat Geshem sent unto me, saying, "Come, let us meet together in some one of the village in the plain of Ono." But they thought to do me harm or mischief. Verse 9. Then they all made us afraid, saying, "Their hand shall be weakened from the work that should be done. Now therefore, O God, strengthen our hands." Verse 10. Afterward, I came into the house of Shemaiah, the son of Delaiah, the son of Mehetabel, who was shut up. And he said, "Let us meet together into the house of God within the temple, and let us shut the doors of the temple, for they will come to slay you. Yeah, in the night will they come to slay you." Verse 11. And I said, "Should such a man as me flee? And who is there that, being as I am, would go into the temple to save his life? I will not go in." Amen. I will not go in. Na hiyo ndio ujumbe, I will not go in. Ndio kichwa leo. Amen. So my title, I will not go in. So turudi kwa maandiko yetu pale, maandiko inatuambia hivi, tumekuwa tukiongea kuchukua special responsibility. Tukaona mtu akichukua majukumu ya kiroho kuna mambo yanatendeka. Na Nehemiah chapter 14 anaanza verse 14 anaanza kuambia kwamba anaelezea kwamba moreover from the time, kutoka ule wakati alipewa nafasi ama aliteuliwa kuwa governor mpaka wakati to be a governor kwa nchi ya Yuda, inasema ilikuwa ni miaka 12. Nikakwambia huyu bwana alikuwa anafanya kazi zake za kawaida akiwa anatumikia mfalme State House. Alikuwa anatumika level ya chini, sababu alikuwa kazi yake ni kuserve. Ni kama tunaweza muita sijui ni steward ama ni waiter, tuseme tumuite waiter. Na so akiwa pale alipopewa nafasi, alipo sikia ripoti ya watu wake, akachukua hatua ya kufunga na kuomba. Na kule kufunga na kuomba hakukuishia pale, sababu alikuwa anamaanisha kwa moyo wake, mpaka ikatrigger ikafungua nafasi yake kurudi kujenga ukuta ambao ulikuwa umebomolewa na kurejesha malango ambayo walikuwa wamechomeka. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba aliambiwa wale Wayahudi ambao walitoka uhamishoni, they are in great distress and reproach because the walls is demolished and gates are burnt with fire. Nimekuja kukuambia hivi, hata kama kuta zinaonekana zimevunjika vunjika na malango yamechomeka na moto, hakuna kitu ambacho iko too late kurudishwa na Bwana. Haya majira Bwana akaleta urejesho wa ajabu. Bwana akainue watu waje wajenge kwa ajili yako. Bwana akaipe mikono yako uwezo wa kujenga yale ambayo yamekaa kana kwamba yamesambaratika. Hata kama ni kuta za biashara, hata kama ni kuta za familia, hata kama ni mambo unaangalia yanakaa yamesambaratika, haya majira Bwana anakupa uwezo wa kujenga. Na so Nehemia akachukua hatua, na aliporudi anatuambia ilikuwa ni miaka 12 alikaa kuwa governor. Yaani alitoka kuwa cupbearer from zero, sababu alichukua burden. Akwambia Mungu analeta mambo na yule ambaye anaichukua burden, kumbe inabadilika. Wakati mwingi Yesu anasema nilikuja nikiwa na njaa hukunipa chakula, ondoka hapa. Na wengine wanaambiwa nilikuwa mfungwa, nilikuwa na njaa, na wanauliza ni lini tulikufanyia haya Bwana? Kwa sababu ule wakati alikuja in a form which is not easily recognized. Kwa hivyo mara nyingi ukiona opportunity, kuombea Bwana atakusaidia, utakuwa sensitive in the spirit kuona kile Bwana anatenda. Na so anasema ilikuwa ni miaka 12 akiwa governor, na anasema kwamba kuna mambo hakufanya. Hii inaitwa sacrifice. Anasema hakula mkate ama hakuchukua kile ambacho governor walifaa wapewe, kwa sababu kile ambacho kilimsukuma ingie haikuwa the payment.
Kile ambacho kimsukuma ndiye apate hii nafasi, si kile ambacho hakuangalia benefit. Kulikuwa na burden ambayo ilimsukuma, na anasema lakini hata hayo, hata kama hakuchukua kile ambacho governor they were entitled, kama wale wengine walichukua excess na wakakandamiza watu ambao walikuwa mbele yake. Sikia, Mungu ana jinsi ya kureplace wale ambao hawafanyi ile purpose yake. Anatuambia kuna wengine ambao walikuwa mbele yake lakini walikandamiza watu, hata walichukua excess, lakini anasema akaingia. Naomba wale ambao wanakandamiza Bwana akaondoe na akakuingiza kwa hiyo nafasi. Na anatuambia moreover, inapenda hii ya pili. Verse 17 inasema moreover there were my temple 150 Jews. Kwa meza yangu akawa mtu wa kuongoza watu 150 kwa meza, si kuongoza watu au ni cabinet ama ni wale ambao wanakaa karibu na yeye 150, mtu ambaye hakuwa na watu wa kusimama naye, mtu ambaye alikuwa cupbearer kuserve mfalme peke yake. Kutoka hapo Bwana sababu amebeba burden, akawa mtu wa kuongoza watu, akawa mtu wa kuhudumiwa na watu 150, wale ambao ni wa karibu, wale ambao anasema hao ni wale Wayahudi, si ahesabu wale ambao walikuwa wanatoka kwingine, hao ni wale walikuwa karibu. Hiyo inaitwa greatness. Kila mara Bwana akitaka kuinua anakuletea watu. Amen. Watu wa kufanya kazi na watu wa kuwa karibu na wewe. Na Nehemia anatuambia kuna kitu anaelezea now there was appeared unto me daily. Anasema hivi basi maandalio, anaongea chakula. Chakula kile ambacho kilikuwa kinatengenezwa kila siku. Kila siku. Anasema number 1 was one ox and 6 choice sheep. Kwa hivyo kila siku alikuwa anachinja ng'ombe mmoja na kondoo 6. Amen. On daily basis, hiyo ni chakula. Huyu ni mtu ambaye before afanyike hapo anakula, alikuwa kwa mfalme, alikuwa cupbearer. Hata kama zilikuwa zinafanyika si yeye alikuwa in charge. Lakini anasema ile walikuwa sasa chakula ya siku moja ilikuwa 6 sheep. Sio sheep, choice zile the best. Na anasema also fowls were prepared for me, and once a day, mara moja kwa siku, baada ya siku 10 kulikuwa na mambo mengine mengi mengi yanasoma pale, utayasoma. Anasema store of all sorts of wine, kulikuwa na aina zote za mvinyo. Yet for all this required not I the bread of the governor, because the bondage was heavy, the burden was heavy upon the burden was heavy, the bondage was heavy upon the people. Lakini anasema hata kwa hayo yote hakutamani yale mambo ambayo yalikuwa ni aliwali, sababu watu walikuwa hali yao haikuwa nzuri sana, ama walikuwa wamekandamizwa sana. Then verse 19 anaomba akisema Bwana amkumbuke, think upon me my God for good according to all that I have done to these people. Sababu alifanyia watu, wanamwambia Bwana, Bwana na unikumbuke kwa yale yote ambayo nimewafanyia watu. Ninaomba kwamba hata wewe utaweza kuwa na ujasiri wa kutokea mbele za Bwana na umwambie Bwana, na mimi unikumbuke kwa yale nimetenda, Bwana unikumbuke. Amen. Then verse 1 inatuambia hivi, verse chapter 6, kwamba wakati hao walisikia ukuta umejengeka, au kama huku umefanyika, wakatumana wakamwambia, shuka uje tukutane mahali fulani, lakini walikuwa wanataka kumfanyia uovu. Yaani walikuwa na nia mbaya. Akawaambia sitashuka kwa maana ile kazi nafanya ni kazi kubwa, na kuombea kwamba ile kazi unafanya haitadhoofishwa na mtu. Hakuna mtu ambaye atakupea maagizo yafuate ambao ni ya kukudunisha. Utasimama imara na utaona ushindi wa Bwana. Utafanya na itakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Akakataa. Na maandiko nasema kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ni secret informer. Kulikuwa na mmoja, verse 9 nasema they all made us afraid, saying their hands shall be weakened from the work that is not to, that it will not be done.
Wakasema mikono yao itadhoofishwa kutokana na kazi ili wasifanye. Na maandiko yanasema naye akaomba wakati wanasema tutawashambulia na tutahakikisha mikono yao imedhoofika ili kazi isifanyike. Akaomba mbele za Bwana akamwambia, therefore, O God, strengthen my hands. Sema, oh God, strengthen my hands. Bwana akaipe mikono yako nguvu haya majira. Bwana akakupe uwezo haya majira. Bwana akaipe mikono yako uwezo wa kufanya ile kazi ambayo amekuitia kikamilifu. Akakuwezeshe kufanya mpaka ufikie hatima yako. Maandiko yanatuambia kwamba kuna mwingine, afterward I came, verse 10, unto the house of Shemaiah. Akaenda kwa nyumba ya Shemaiah. Na huyu Shemaiah anaambia, anasema he was shut up, ama alikuwa amefungwa. Naye akasema, akamwambia twende hekaluni kwa maana wanataka kukuua. Lakini Nehemia akamuuliza sana, and I said, should such a man, akamwambia usiku wa leo. Acha nikwambie, kama kuna kitu inatishia ni mtu akwambie usiku wa leo toka hii kwa nyumba yako, kwa maana kuna watu wanakuinda. Natural sense itaingia na itakuletea uoga mwingi. Nakumbuka siku moja mahali nimetoa watu walikuwa wanasumbuliwa shifters, na nilikuwa mdogo, kasikia ripoti. Mtoto mdogo ukiona anakumbuka ilikuwa hali hatari. Wakaambiwa wamepiga bunduki pale, kwa hivyo ni mbio msituni mara hiyo hiyo. So mtu akikwambia usiku wa leo kuna watu wanakuinda, wewe ondoka kwa hii nyumba. Mara nyingi kitu ya kwanza mtu ataondoka, alafu argument baadaye. Ni watu wachache watakuwa hodari ama hata watafikiria mara mbili. Na so aswa kama unajua kuna watu ambao wako na kisasi na wewe na kama hujajihami vizuri. Na so akaambia usiku wa leo wale ambao wamekuwa wamekutishia wameamua kuja. Kwa hivyo wewe kimbia ukajificha kwa nyumba ya Bwana. Mahali ambapo kuna msaada kwako ni nyumba ya Bwana. Sikia, si kila maagizo hata kama inakaa attractive yanakuwa ya godly. Na kuombea utakuwa na the spirit of discernment, utajua. Nehemia akamuuliza, and I said, should such a man as I flee? Mtu kama mimi atakimbia? Mtu kama mimi, who is there that being as I am, nani kama mimi would go into the temple to save his life? Akajifiche kwa hekalu. Akasema will not go in. Sitaingia, sitaenda. Na mimi nakuja kukuambia kila enticement of the enemy hautaiangukia, hautaenda. Mahali ambapo wanakuambia uende, mahali ambapo wanapanga ili wakuangamize, hautaingia kwa jina la Yesu Kristo. Hautaingia kwa mitego ya shetani, hautaangukia mitego yoyote. Kila mipango, every conspiracy you will not fall into. You will not go in. You will not go in that scheme of the enemy. Mahali ambapo wanakupangia, wakati mwingine shetani anajua kupanga mambo yanatokea vizuri. Ufikirie anyway ni nyumba ya Bwana. The spirit of discernment. Then anatuambia hivi kwamba then I perceived that God had not spoken by him. Nikajua kwamba Bwana, hata kama tuliona kama ni Mungu alikuwa anamuongelesha, hata kama Nehemia alikuwa amemwamini kuwa huyu ni secret informer, huyu anaongeleshwa na Bwana, akatambua ya kwamba Mungu hakuwa amemuongelesha. Wote ambao wanajifanya wanatumika na Bwana na si Bwana ameongelesha, Bwana akakupa ufunuo ukatambue. Wote ambao wanajifanya wanatumikia Mungu na hawana the right spirit, hakuna mikono yao utaangukia kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa na uwezo wa kupambanua maroho, the spirit. Akajua si Mungu alikuwa amemwongelesha, na akajua hivi that God had not sent him, but he pronounced this prophecy against me, for Tobias and Sanballat had hired him. Verse 12. Alikuwa ametabiri huu nabii sababu alikuwa amelipwa na Tobias na Sanballat. Kuna watu ambao wako hireling ili wakudivert, ili wakuchanganya, lakini wale ambao wanatumika, wale ambao wananunuliwa, wale ambao wanalipwa ili wawinde maisha yako, ili wakupotoshe, ili waroge Biashara yako, wale Balaams. Ayayayaya. Nasema hakuna uchawi ambao uko kinyume na Israeli utafaulu. Hakuna nguvu za kichawi zitafaulu kinyume na biashara yako. Hakuna nguvu zote za kuzimu zitafaulu kinyume na maisha yako, kinyume na jamii yako, kwa jina la Yesu. Kila diversion, kila uongo tunawaondoa mamlakani. We expose it in Jesus' mighty name. They were hired. Alikuwa amenunuliwa, amelipwa, ili shetani atatumia njia zote. Mara nyingi atakuja kama malaika wa mwangaza, lakini hata akija kwa njia gani, Bwana akakupe heki, utakuwa na uwezo wa kumjua na kumtambua. Akasema sitaenda, na akatambua kumbe kile ambacho anatabiri kumbe haikuwa ni Mungu, alikuwa amenunuliwa. Naomba wote ambao wananunuliwa, wote ambao wale maadui wanawalipa ili wakuhangaishe, mipango yao haitafaulu. Wale ambao wanalipwa, wale ambao wanalipwa ili wapige hii kanisa, mipango yao haitafaulu kwa jina la Yesu. Wale ambao wanalipwa waroge biashara yako, mipango yao tunaihukumu kwa jina la Yesu, haitafaulu. Hata kama wanalipwa na nani na wapi. Usiku asubuhi ya leo natangaza malaika wa Bwana akaingilia kati. Yule malaika ambaye anahukumu, yule malaika ambaye alihukumu Herod, alihukumu Misri, akawahukumu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen ya nguvu. Akajua walikuwa wamelipwa. Watu wengine unaona wanakukimbiza, unashughulika, mbona wana ni Sanbalati wanawalipa, lakini hawana bahati, majira yao imekwisha. Pastor unasema I perceived, nikajua kwamba walikuwa wamelipwa. Then anasema hivi, my God, think upon Tobias and Sanballat according to this their work, and on the prophetess Noadiah and the rest of the people, the prophets that would have put me in fear. Anamwambia Mungu akumbuke hawa. Sikia maandiko inasema tuwaombee maadui zetu. Na hapa Nehemia anakuonyesha ule mwelekeo anaombea. Anakuambia Bwana wakumbuke hao Tobias, wakumbuke hao Sanballat, wakumbuke hao maprofetesi ambao wamejiita maprofetesi, wale ambao walifikiria mimi kunifanyia uovu, mimi mtumishi wako, wakati nimekuja kukomboa watu wako, ili walifanya ili waniogopeshe, wakumbuke. Kwa lugha nyingine anasema hivi, repay them back. Anasema dhambi zao zisifutike mbele zako, uovu wao usisamewe mbele yao, hata Bwana ukawalipe. Maandiko inasema it is a righteous thing for God to repay tribulation those who afflict you. So Nehemia anaomba akimwambia Bwana usikatae kuwakumbuka. Na anawakumbuka nini? Ili kile walipanda wavune, ili Bwana awalipize. Maandiko inasema God will compensate, will repay, will avenge you, will avenge the elect, the avenger of the elect speedily. Naomba huu mwaka Bwana akakulipizia kwa haraka. Bwana akanje. Wajua huyu Mungu ambaye is life giver, is also a consuming fire, is also a killer. He God who gives life, he also kills. Na so anahukumu kwa is a righteous judge. Mara nyingi tunapenda kujua upande mmoja, lakini vizuri ujue pande zote. Ni yule yule ambaye aliwahukumu Farao, ndiye huyo huyo aliwaondoa Waisraeli, ndiye huyo huyo, habadiliki kama ni yule yule jana, leo na hata milele. Na akikwambia is the avenger of the elect, wale ambao ni wateuliwa wasione kama Mungu wao ako weak, ako na uwezo na anafanya mambo makubwa hata wa leo. Amen. Kwa hivyo hata ukiona Sanballat amesimama, hata ukiona kama hali imekaa kama Sanballat na Tobias, hata ukiona ni kana kwamba iendi, juu iko na majira yake. Inaweza ikakaa lakini ni kwa muda. At the appointed time utaitafuta na itaonekana. Hata kama ni hali ya ugonjwa, hata kama ni hali ya confusion, hata kama ni hali yoyote uipendi. Hao ni Sanballat na majira yake imekwisha. Hallelujah. Verse 15 nasema, so the wall was finished. Hallelujah. In the 50 and in the 20 And 5 day of the month of Liu, and in 52 days. It came to pass that when all the enemies heard thereof, napenda hii verse namalizia hapa. All the heathen that were about us saw these things, they were much cast down in their own eyes, for they perceived that this work was wrought of our God. Nimesoma kizungu kizito, lakini hata nikusomea Kiswahili nasema ikawa adui zetu wote, ikasema basi huo ukuta ukamalizika baada ya siku 52, na ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo wakafikiri, ndipo makafiri wote, kumbe walikuwa ni makafiri waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu. Sikia, baada ya siku 52 za vita, baada ya siku 52 za kupambana mpaka wakaona wamelemewa, to some point walisema nguvu zimeisha na wakaacha kazi. Lakini akasema mkumbuke Bwana Mungu wako na mkuwe hodari na mpigane. Na walipojua wameomba na Bwana amewajibu, wakarudi kazi, na kwanza mipango ya adui imefanywa kuwa si kitu. Wakarudi kazi, na maandiko yanasema baada ya siku 52 kazi ikakamilika. Nimekuja kusema kile ambacho umeanzisha kitakamilika. Lazima utafika hatima yako kwa wakati, kwa jina la Yesu. Kile ambacho walikuwa naona haitawezekana ikawezekana kikamilifu, ikawezekana katikati ya vita vingi. Nasema katikati ya vita vingi utapenya, katikati ya vizuizi vingi utapenya, katikati ya misukosuko utatokea mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Na maandiko yanatuambia kwamba ilipokamilika, wale ambao ni makafiri, wale ambao walikuwa ni opposition, wale ambao walikuwa wanawapiga, wakaingiwa na hofu, wakakata tamaa. Natangaza kwamba kuna watu watakata tamaa kwa maisha yako, watakata tamaa kukufuata, watakata tamaa kufuata biashara yako, watakata tamaa kukuroga, watakata tamaa kukuwindawinda kichini chini, kwa maana wataona Mungu wako. Wakatambua hii kazi ilikuwa na Mungu, ilikuwa na backing of the heaven. Yakajua ilikuwa imeshikwa, ilikuwa ni Mungu alikuwa anafanya kazi akiwatumia wapendwa. Na maandiko inatuambia wakaigiwa na woga, wakaogopa sana. Maandiko inasema hivi, Isaiah 59 verse 19, kwamba kutoka from the rising of the sun to the setting of the same, they shall fear the name of the Lord. And when the enemy comes in like a flood, the Holy Spirit atainua kiwango, kwamba akija kama maji makuu, usione vile adui amekuja. Akija kama Goliath, Mungu anainua kiwango. Akija kama maji makuu, ni majira ya kuinuliwa kiwango na Bwana. Amen. Nasema kwamba watamcha Bwana. They shall fear the name of the Lord from the rising of the sun to the setting of the same, kwa sababu ya kile wataona Bwana akikupigania, kwa sababu ya ushindi ambao wataona kwa maisha yako. Sema amen. Naomba hiyo ushindi ikawa kwa maisha yako siku ya leo, ikawa maisha yako hii wiki yote, ukaone ushindi wa Bwana huu mwezi wote. Kila Sanbalati na Tobiah wakaanguke na wakashindwe, wakamuogope Bwana Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana kwa maana ametenda makuu na wewe hautashuka mahali pako, hautabaduka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ufike hatima yako, lazima kile ulianzisha kinawiri. In Jesus name. Sanballat apenda asipende. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 991070, account ni 2A Nyali West. Alafu unaandika kwa bahasha.
Niwe sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja wetu Bwana, tolea matoleo yetu yakakubalike mbele zako. Bariki watu wako, panue mipaka yao, pasiwe ambaye atapungukiwa haya majira. Naomba baraka za kifedha, milango ikafunguke, kila vizuizi vyote vikapeane njia na uponyo ukawa sehemu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Tolee Bwana, take the best you have, prepare your tithes. Kama uko na special seed pia utaleta. So unaweza ukamtolea Bwana kwamba leo hatuna focus hapa, tutakuwa na revival Bamburi. Ukipata tayarisha upate nafasi uje revival. Tuko na main conference, wanaume wote naomba tufike. Ufike, tufike. Pasiwa Nyaliwesi atabaki, na hata kama hujalipa usikose, enda uta nini, unaweza pata nafasi kama nini, utajivolunteer kufanya kazi na utapata bunch. Amen. Ikoni wetu utampigia nini utapata nafasi. Amen. Sema amen wanaume. Hata mimi naenda na hata mimi na serve. Kwa hivyo tukiserve kuna neema inatuangukia. Haleluya. Na Bwana atatubariki. Si serve sababu sijalipia. Hata wale wanalipa nini wana serve. Sababu service nao pia iko na baraka yake ya ajabu. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, asante siku ya leo ikawa baraka kila mmoja, tukatembea kwa milango iliyofunguka. Naomba Bwana, jinsi watu wako wamekuheshimu wakaheshimike, na malaika wa Bwana akawatangulia ambao ni nyuma kabla tukitoka nje ya mtoleo kilia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante.